صلى الله على محمد صلى الله على النبي صلى الله على محمد وعلى آل النبي.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Katika darasa lililopita tuliweza kuangalia maana ya istilahi ambayo inafahamika kama al-adala. Al-adala tukasema kwamba kwa Kiswahili ina maana ya uadilifu. Istilahi hii tuliweza kuibainisha na kuielezea kwa kina, hasa ukiangalia katika upande wa kilugha, na vile vile tukasema katika kipindi kinachofuata tutaielezea istilahi hii katika upande wa kifikihi, yani katika upande wa fikihi ya Kiislamu. Wanawazuoni wa kifikihi wanapokuwa wanaelezea kwamba labda ni katika sharti za marji'i taqlid an yakuna adila, kwamba marji'u taqlid katika moja ya sharti zake awe ni muadilifu, au mtu mwenye kutoa ushuhuda awe muadilifu, au hakimu awe muadilifu. Wanakusudia nini kwa maana ya uadilifu? Tabaan, hii ndiyo bahthi ambayo leo inabidi tuiangalie ili kuweza kuelezea maana halisi ya uadilifu, na hasa tunaposema kwamba inakusudiwa, inalazimu marji'u taqlid awe muadilifu, maana halisi ya neno uadilifu linalokusudiwa katika istilahi ya kifikihi, wanawazuoni wa kifikihi ni ipi? Inabidi turejee katika riwaya ambayo Abu Yaafur anainukuu kutoka kwa Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, pale alipomuuliza Abu Yaafur anasema, qultu li Abi Abdillahi alayhi salam, nilisema mimi kumuuliza Abu Abdillah Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, bima tu'rafu adalatu rajuli baina almuslimin, uadilifu wa mtu kati ya Waislamu unafahamika vipi? Ni vipi tunaweza tukafahamu kwamba huyu mtu ni muadilifu au sio muadilifu? Hatta tuqbalu shahadatuhu lahum wa alaihim, ili yule mtu ushuhuda anaoutoa uwe ni wenye kukubaliwa, ushahidi anaoenda kuutoa uwe ni wenye kukubaliwa, iwe ni ushahidi yeye ndiyo anatoa ushahidi au yeye ikiwa ushahidi uko juu yake. Je, huyu mtu anafahamika vipi? Uadilifu wake unatambulika vipi? Al-Imamu Sadiq faqala, akasema Al-Imamu Sadiq, an ta'rifuhu bisitri walafaf wa kaffi lbatni walfarji walyadi wallisan. An ta'rifuhu bisitri, kitu cha kwanza mtu huyu mumfahamu kwa kujihafidhi, walafafu, na kujichunga, na vile vile wakafi lbatni, na kulizuia tumbo lake. Mtu huyu kwanza asiwe ni mtu mwenye awe ni mtu mwenye kujihafidhi, kwa maana ya kwamba asiwe ni mtu mwenye kuangalia wale ambao si maharimu wake. Vile vile huyu mtu awe ni mwenye kujichunga, asiwe ni mtu mwenye kufanya maasi ya ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Vile vile alizuie tumbo lake, tumbo lake lisiwe linakula haramu. Vile vile aizuie tupu yake isije ikaenda sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha, asiwe ni mzinifu. Vile vile walisani, na ulimi, mtu huyu asiwe ni mwenye kusengenya, asiwe ni mwenye kusema urongo, asiutumie ulimi wake kwa kufitinisha watu. Wayurafu bijtinabi lkabair. Alimamu Sadiqi anaendelea kwa kusema kwamba na huyu mtu ambaye ni muadilifu anafahamika bijtinabi lkabair, kwa kuepukana na yale madhambi makubwa.
Allati auada Allahu alaiha nnar, Mwenyezi Mungu ameahidi kwayo moto, kwamba mtu atakayeyafanya yale madhambi ambayo mtu akiyafanya Mwenyezi Mungu atamuadhibu katika moto wa Jahannam. Mtu yule ambaye ni muadilifu, moja ya sifa zake anaepuka, anajiepusha na yale madhambi kama hayo. Min shurbil khamri, mfano kama vile kunywa tembo, wazina na kuzini, faliudhu billah, wariba na kula riba, wa uquqi lwalidaini, na vile vile kuwauzi wazazi wawili, walfirari min azzahafi, na kukimbia vitani vile vile, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Kwa hiyo mtu mwadilifu ni yule mtu ambaye anajichunga na maasia. Mtu muadilifu ni yule mtu ambaye yale madhambi ambayo Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba atamuadhibu atakayeyafanya, mtu yule anajiepusha na yale madhambi. Wadilalatu ala dhalik, Alimamu anasema na dalili ya hayo yote, an yakuna satiran lijamii uyubihi, awe mtu yule ni mwenye kujistiri na aibu zote, hatta yahrum ala almuslimina ma waraa dhalik min atharatihi, kiasi cha kwamba Waislamu hawana haja tena ya kuanza kumdodosa, kuangalia da isijekuwa huyu mtu tunapokuwa na sisi, anapokuwa na sisi anajidhihirisha hivi, kumbe huko nyuma ana mambo mengine anayafanya. La, Waislamu hawana haja hiyo. Tabaan, riwaya ni ndefu mpaka sehemu ilipofika Alimamu akasema, fa idha suila anhum fi qabilatihi, katika kabila lake, katika mji anaoishi, akitokea mtu mwingine akaja akauliza akasema, je, fulani mnamuonaje? Wa mahallatihi, na sehemu anayoishi. Qalu, wale watu watasema, watasemaje? Ma raaina minhu illa khaira, hatujaona kwake yeye isipokuwa ni kheri. Muwadhiban ala salawat, mtu yule anadumu na kuleta ibada na swala. Mutaahidan liauqatiha, ni mtu yule analeta swala kwa wakati wake. Alimamu Sadiq anaendelea kwa kusema, anasema fa inna dhalika, hakika ya hilo, yujizu shahadatahu, linajuzisha ushahidi wake, wa adalatahu baina almuslimin, na uadilifu wake kwa Waislamu. Hivyo basi tunaporejea katika istilahi ya kifiqhi tunaona kwamba uadilifu, tamko adala ni aam, limeenea zaidi, ni shamil, linakusanya ile maana tulioibainisha katika kilugha, bali vile vile kuna mambo mengine ambayo yanaongezeka. Kwa hiyo tunaposema kwamba katika sharti, labda kwa mfano katika sharti za marji'i taqlidi awe ni muadilifu, uadilifu tunaokusudia aghalabu ni huu, yani uadilifu tunaokusudia awe ni mtu mwenye kujichunga, awe ni mtu mwenye kuihafidhi dini yake, asiwe ni mtu yani an la yakuna munkabban ala dunia, si mtu mwenye kuiangalia dunia, asiwe ni mtu ameifidikiza nafsi yake katika dunia kiasi cha kwamba anamsahau Mwenyezi Mungu. Huyu ndio mtu tunasema kwamba ni muadilifu. Tabaan, unaporejea katika akwali za wanawazuoni, tunapokuja kuangalia sharti za marji'i taqlid, kando na uadilifu vile vile kuna mambo mengine kwamba an yakuna aliman, huyu marji'i taqlidi inatakiwa hawe ni alim, vile vile awe ni muadilifu kama tulivyosema, adala kwa hii maana tuliyoikusudia. Na sharti jingine an yakuna mujtahidan, awe ni mujtahidi. Kwa hiyo marji'u taqlidi awe amekusanya hizi sharti tatu, lakini adala kwa hii maana ambayo tumeizungumzia, yani wara'an fi dinihi, awe ni mwenye kujichunga katika dini yake. Na vile vile an la yakuna harisan ala dunia, asiwe ni mwenye kuipupia katika dunia. Unaporejea katika riwaya Maasumin, alimamu anasema kwamba man kana min alfuqaha, yule ambaye katika mafaqihi amekuwaje, sainan linafsihi, ni mwenye kuihafidhi nafsi yake, hafidhan lidinihi, vile vile anaihafidhi dini yake, mukhalifan lihawa, ni mwenye kukhtalifiana na Na matamaniwa ya nafsi yake, mutian li amri maula, ni mwenye kutii amri ya Mwenyezi Mungu. Falilawami an yuqalliduhu, basi watu wanaweza wakamfuata huyo mtu, ni wajibu kwa watu kumkalidi mtu huyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunaporejea katika uadilifu, istilahi ya uadilifu katika fiqhi ya Ahlul Bait, tunasema kwamba uadilifu ni kwa maana hii ambayo tumeichambua, na vile vile tunaposema katika sharti za marji'u taqlidi, katika zile sharti nyingine ambazo tumezibainisha, yani ukiachilia mbali elimu na vile vile kuwa mujtahid, awe ni muadilifu, awe ni muadilifu kwa maana hii, awe ni waraa, ni mwenye kujichunga, awe ni mwenye kuihafidhi dini yake, asiwe ni mwenye kupupia katika ulimwengu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.